Diwani kata ya Msua Mheshimiwa Juma Thomas Mnanka aongoza Songambele ujenzi wa vyumba 9 vya madarasa katika mtaa wa Fazaluka kata ya Msua, elimu ikiwa ndiyo kipaumbele chao katika kata hiyo, kwani imekuwa changamoto kubwa ya muda mrefu ya wananchi katani hapo kukosa miundombinu ya elimu. Wakieleza changamoto na adha wanazokutana nazo kwa ukosefu wa miundombinu ya elimu na jiografia ya kata yao, wananchi wamesema ukamilishwaji wa ujenzi wa shule hiyo utaondoa adha na changamoto walizokutana nazo kwa muda mrefu bila kupata ufumbuzi.
Mimi kwa jina naitwa Godfrey Alfred Kadelema. Kwa kweli upande wa changamoto ambazo kidogo tulikuwa ambazo huwa tunazipata ni kutokana na ukosefu wa shule kujengwa jirani na makazi yetu huku tunakoishi. Watoto wanasoma, kwanza watoto wanasoma wanakoendaga kusoma ni mbali. 100% unakuta watoto wanarudi wamechoka.
Tuko kwenye Songambele kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi ambayo ilikuwa ni kiu ya wanakisiwani kata ya Msua. Jitihada za wananchi tayari zimeonekana, wananchi wako Songambele siku ya leo, lakini jitihada hizi haziishii hapa. Tutahakikisha sisi kama wananchi majengo yanajengwa, maboma yanajengwa. Kwa pale tutakapoishia, tuiombe sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iweze kutusaidia kumaliza majengo haya kwa uharaka, ili ifikapo mwaka 2022 wanafunzi wa maeneo haya waweze kuingia shuleni, kwani imekuwa ni tatizo kubwa, imekuwa ni kero kwa wananchi wa eneo hili, kwani watoto wao wanasoma shule zilizoko umbali mrefu kutokea hapa.
Naye mwenyekiti wa mtaa Fazaluka aeleza namna ambavyo wananchi wamehamasika kujitolea michango yao ya hali na mali ili kukamilisha ujenzi huo na kuiomba serikali kuwaunga mkono katika hatua zitakazofuata.
Baada ya kuelewana na wananchi, tuliitisha mkutano, tukahusisha wananchi kwa sababu tayari imekubaliwa hapa pajengwe shule. Tulivyoitisha wananchi, wakasema sisi wananchi kama wananchi, kila mwananchi atachangia 20,000 ili sisi tuanze na ujenzi wetu huu. Utakapofika tutahusisha serikali. Tunaomba serikali ituunge mkono, itusaidie sapoti, ili watutie nguvu kwa kile kitakachowezekana, ili na sisi wenyewe tupate kufanikiwa.
Diwani kata Milanzi Mheshimiwa Frank Lupimo naye ameshiriki katika Songambele hiyo kama mdau wa maendeleo na kuunga mkono jitihada za serikali na kuwatia moyo wananchi na diwani wao katika kata hiyo, kisha akachangia mfuko mmoja wa seruji kama kuunga jitihada za maendeleo katani hapo.
Sasa tunaye Rais Mama Samia ambaye ni mchapakazi, anapambana na maendeleo, lakini ni bora tukianza sisi, yeye ndo atakuja atushike mkono. Na hii ni mifano kwa kata zingine. Kwa hiyo mimi nachangia mfuko mmoja, natoa hapa hapa 20,000 kwa ajili ya kuongeza au kuchochea jitihada zenu mnazozifanya. Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Na hatimaye diwani Mheshimiwa Juma Thomas Mnanka aeleza faida zitakazopatikana kutokana na ukamilishaji wa shule hiyo na kuiomba serikali na wadau wa maendeleo katani na nje ya kata hiyo kuwaunga mkono ili kufanikisha ukamilishaji wa ujenzi huo.
Kwanza kufanikisha hii ujenzi wa hii shule ya msingi Kisiwani na shule zingine, kwanza utapunguza kero, kwa sababu watoto wetu na ndo walio wengi walikuwa wanavuka mto ambao hauna kivuko kwenda kusoma shule jirani ya Katandara, wengine wanakwenda Chanji, wengine wanakwenda King'ombe. Kwa hiyo ufanikishaji wa ujenzi wa hii shule kwanza ni kuwasaidia watoto wetu wasiende mbali, lakini pili ni kupunguza hata wale ambao wanavuka kwenye mito ambayo haina maji, kuepusha vifo ambavyo baadaye vingetokea na serikali tukaanza kulaumiwa. Kwa hiyo mimi ningewaomba sana, hasa niwaombe wakazi wenzangu, kwa maana wananchi wa kata ya Msua, tujitokeze sana kwenye kuchangia hii shule ili tuweze kufanikiwa. Na kwenye kuchangia kama tulivyosema, sio lazima uwe na fedha kesh. Unaweza ukawa na nguvu, unaweza ukawa na hali, unaweza ukawa na mali. Lakini pia na sisi kama wakazi tuna ndugu zetu ambao ni wadau. Tuwaombe, yani kila mmoja aguswe na hii shule, amfuate anayemfahamu kwa maana kutuunga mkono. Lakini pia niwaombe viongozi mbalimbali, akiwepo mkurugenzi pamoja na mbunge na wadau mbalimbali wote walioko nje ya Msua, marafiki, ndugu na jamaa, watuunge mkono ili walau shule hii tukiunga nguvu za pamoja ndani na nje ya kata yetu, tuna imani tutafanikiwa.
Nikiripoti kutoka Matukio Habari Leo katani Msua, ndimi Asher Bernard Mfaume, Ukuu TV.